Mkapa tunaenda kutangaza utalii wa nchi. Si washakuja Manchester kutaka kutangaza utalii wetu. Sasa tunawaleta wale wanyama pale wawaone Benjamin Mkapa tunatangaza utalii.
Stellenbosch waone.
Wawaone pia wajui. Hajawahi kukanyaga Tanzania, wanaiona kwenye simu tu, kwenye Instagram. Huu ndio muda wao sasa kuwaona wanyama mbalimbali. Mpaka twiga watamuona siku hiyo. Sio wazee wafupi, mpaka twiga atakuwepo Benjamin Mkapa.
Salamu kwa Ally Kamwe.
Sasa Ally Kamwe ajiandae kushona suti ya kusherehekea ubingwa wa Afrika. Yes, kaleta mikufu Ikulu, ajiandae kushona suti. Hiyo suti tunalipa sisi Simba Sports. Yeye aandae tu kwa fundi, tunalipa sisi. Na nyinyi watu wa media nilishawaambia tayari. Pelekeni vitambaa kwa mafundi, pelekeni oda mapema. Suti za ubingwa mapema sana. Mkimaliza mtuambie bwana tuko 30, tuko 100. Sisi Simba Sports tutalipa hiyo pesa kwa mafundi.
Nyinyi Simba Sports au wewe Mnandi utalipa?
Sio mimi tu, mimi na majiant wenzangu wote nje ya nchi na hapa Tanzania. Tutatoa pesa, tutalipa hizo suti zenu kwa ajili ya kuvaa siku ya ubingwa. Hamwezi kuingia na t-shirt za kawaida, mnakuingia na suti maalum kwa ajili ya kupokea ubingwa wa Afrika. Waandishi wa habari wote, huu ni muda wenu wa kuweka historia. Toka mmeanza masuala ya media, hamjawahi kupokea ubingwa wa Afrika. Huu ni muda wenu sasa.
Na mimi Mnandi nakuahidi nikichukua ubingwa na kununulia jezi.
Unanunulia jezi? Sasa muda huo nina jezi zaidi ya 100. Hapa nilipo saizi nina oda jezi kama 100, sasa nitazivalia wapi?
Shukrani sana.
Asante sana. Anakula ng'ombe mzima peke yake. Alikuwa anakula kuku nani akiwa anakula ng'ombe mzima. Sasa Stellenbosch watatoka hapa.
Hatoki.
Mimi nakuahidi mpaka half time watakuwa mechi wanakimbia. Washakula 5. Hatu waache. Hata Terminal 3 hawajui. Sasa wanatoboa hapa. Tanzania hawajui, wanaiona kwenye simu. Alafu natuambia tena ndo wapinzani wagumu. Niliwaambia mechi ile msibeti mtaliwa, wamebeti ila hao imeliwa. Wasingebeti songewini, wanambetia Simba, Simba betiwi. Yaani akiwa kwenye hatua hizi Simba usibeti.
Umeona bosi wa Manchester United akipewa jezi na Young Africa?
Kapewa jezi yule kaenda kujipendekeza kutoa jezi, kwani kawafuata wao. Wale wamekuja kuingia mkataba wa kutangaza utalii wa ndani Tanzania.
Rudia tena.
Wamekuja kuingia mkataba na nchi yetu ya Tanzania kwa ajili ya kutangaza utalii wetu wa ndani. Sawa? Wao wamejipendekeza kupeleka kijezi chao pale. Wao wanapenda kujipendekeza.
Kumbe Young Africa
Wamejipendekeza. Hawa wamekuja kwa ajili ya nyuma mwiko. Wewe niambie kama wamekuja kwa ajili ya nyuma mwiko sawa? Wale wamekuja kwa ajili ya mkakati kutangaza utalii wa ndani. Hawa wao inahusiana nini kupeleka kijezi chao? Wameombwa. Kule kujipendekeza. Wewe umeona Simba kajipendekeza?
Mbona upendi maendeleo ya mtani wako wewe?
Hamna shida, hao wanapenda kujipendekeza. Shughuli show yako naenda na pilipili na ndizi ya nini? Shughuli yako. Wewe kama bobo hujapata hiyo pilipili na ndizi unalia wapi?
Si wamealikwa mpaka wamefika.
Hawajaalikwa. Wale wamealikwa nani anawajua wale? Saizi kwenye mashindano hawapo. Manchester wenyewe wamekuja hapa wameona kwamba Simba wanaopiga mwingi Benjamin Mkapa. Wao nani anawajua? Wanapiga kwenye mabwawa. Eti wanapeleka kijezi. Pelekeni kile chenye namba 5 basi. Wanapeleka ile ya nini ya gold. Pelekeni yenye namba 5 tumemfunga Simba. Ukumbusho wapeleke nini huko Uingereza. Wanakuwa wauni tu. Wale wamekuja kwa ajili ya utalii bwana. Ila kwa sababu wapenda kujipendekeza, waendelee kuwa ma MC, sisi tutadili nao tu. Mwanzo mwisho tutadili nao.
Mtadili nao na nini sasa?
Wao wanapeleka vijezi. Sisi hatupeleki jezi. Kuna timu kibao zinataka kuja kuingia mkataba na Simba. Kuingia ubia.
Hizo za ndani hizo.
Za ndani hizo nakupa. Yaani msimu ukiisha tu.
Timu za wapi?
Timu kutoka barani Ulaya. Sawa?
Palestina.
Spain huko, Uingereza. Nenda nakutajia Ujerumani, zipo timu kibao zinataka kuja kuingia ubia na Simba. Kama hujui. Simba kubwa. Sio wao. Eti unapeleka jezi, jezi maana yake nini? Unampendekeza mtu jezi, ile jezi unaenda kuivaa ile. Ile jezi anaivaa nani?
Rais.
Rais gani?
Bosi wa Manchester.
Hawezi kuvaa ile jezi. Anavaa jezi kwenye mabwawa. Timu haipo kwenye mashindano, anavaa jezi ya nini? Simba msimu huu tunaenda kucheza kombe la dunia ngazi ya vilabu duniani. Simba Sports anaenda msimu huu. Sasa anacheza.
Simba.
Simba Sports anaenda kucheza kombe la dunia ngazi ya vilabu duniani.
Mnaenda kukutana na Real Madrid.
Tunaenda kucheza na watu wakubwa barani Ulaya huko. Sasa unasema hao nyuma mwiko unapeleka vijezi. Wewe unajipendekeza. Jezi uza huko unampelekea jezi. Sasa tuna jeuri na uwezo tunao. Sio jeuri tu. Uwezo tunao. Hawa waendelee kuwa ma MC tu. Wanakuja Stellenbosch, wanawakaribisha, wapokeeni tena. Wapokeeni tena mje kutangaza magoli pale. Sababu jezi mnanunua mnashindwa kuvaa. Kama jezi zao zile Visited Kilimanjaro and Zanzibar. Ziko wapi? Wamevalia wapi? Sisi zimeyayuka na bahari. Sisi tumeandaa jezi afu zikayayuka. Wao ziko wapi? Hawajawahi kuvaa Visit mpaka leo.
Mnafanya nini?
Tunavaa sisi tu. Sisi ndio nchi yetu. Wao wanasema wao wajenga nchi yetu, tumepigania uhuru. Mpigania uhuru anaweza kufanya fujo. Muda wote anaandamana, yule mpigania uhuru, wale wauni kwenye nchi. Wazalendo ni sisi wenye nchi yetu. Uwanja unafungiwa kitu tunautumia sisi. Wao wanautumia ule. Wale mpaka ligi inaisha uwanja ule watumii.
Kumbe nyinyi wababe wa nchi.
Sisi wakubwa. Afrika mkubwa sisi na national. Wengine wote underground. Na mpaka saizi national kashatupigia simu.
Mtakaloamua nyinyi hakuna linaloshindikana.
Oya mwanangu mnakuja nafasi ya pili. Kwa hiyo saizi tunaelekea nafasi ya pili saizi. Barani Afrika kwenye renki siko nafasi ya 4.
Mnamshusha Mamelodi.
Tunamshusha pale. Sasa Mamelodi si underground.
Express Betuni si mnamshusha?
Underground wale wote underground sisi tunaenda kuwashusha msimu huu. Tunawashusha tunakaa wenyewe pale. Wewe unafanya masiara na Simba Sports.
Oh, ba ubwela.
Huo ubaya ubaya tu. Sio ubaya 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 ubaya. Mwaka ubaya utaonekana. So aliwaambia mechi ile wasikanyage pale. Benjamin Mkapa. Sasa hii sio kukanyaga kabisa. Yaani wasinuse kabisa.
Hata kwenye TV wasiangalie.
Yaani hata kwenye TV wasikilize kwenye 277, akafungulia nyumbani wasikilize kwenye 277. Wasinuse 277.
Maana yake nini?
Si redio ya zamani hiyo, hujawahi kuitumia kumbe blaza. Hujawahi kuitumia eh?
Sijui.
277 ilikuwa nyeusi. Ilikuwa nyeusi na antena. Alafu kuna redio Mkulima ilikuwa rangi ya maruni na rangi ya brown ya Mkulima, hiyo ilikuwa haina antena.
Tumezitumia zote hizo mimi.
Ndio Young Africans wakasikiliza.
Wakasikilize hizo kwa sababu kipindi cha nyuma redio kwa mjumbe. Mwenzangu kawaida unakuwa na redio inaitwa wapi?
Yaani hiyo mechi hawatakiwi kutazama hata kwenye TV, wasikilize kwenye redio.
Hawataki hata kwenye TV. Wasikilize kwenye 277. Ndio watakuwa wakasikilize huko. Huo ndio unyama tunataka kufanya hapo sisi. Hasa Usirabosha anatoboa. Yaani nchi hii haijui kabisa.
Si uzalendo Mnandi?
Anakali nani?
Uzalendo.
Asa wamchukue yule kaogopa chumvi, asa wamchukue ampeleke baharini kwanza. Chumvi wakamuonesha baharini kwa sababu baharini kuna chumvi kibao. Wakamuonesha chumvi asije kuchangaa chumvi pale Benjamin Mkapa. Sisi hatutaki masuala hayo. Sisi tunataka uje tukushenyete. Chumvi hapo wamefika uwanjani wanalala. Kuna magodoro pale, kuna majamvi pale.
Mzee Mnandi, mzee Dalali alisema kama mechi ile ya dabi watani zenu wali.